بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa aya ambayo niliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na aliyewaumba waliokuwa kabla yenu. Na lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Hili ndilo lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa iwe ibada yako ni hija, lengo ni kumcha Mwenyezi Mungu. Iwe ibada yako ni swala, lengo ni kumcha Mwenyezi Mungu. Iwe ibada yako uliyoifanya ni zaka, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Iwe ni kijitolea kwa njia ya Mwenyezi Mungu, lengo ni kumcha Mwenyezi Mungu. Iwe ibada yako ni swaumu, lengo ni kumcha Mwenyezi Mungu. Wa ghairaha min al-ibadat al-musharra'a fi shari'ati al-islamiyya, na ibada nyinginezo zote katika sheria ya Kiislamu ambazo zinazoitwa ibada. Wa huwa kullu ma yushtaratu fiha taqarrubin ila Allah subhanahu wa ta'ala, nalo ni kila kile ambacho anachojikurubisha kwacho mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni ibada. Kabla ya aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya niliyazungumza katika masiku yaliyopita, kabla ya aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwagawanya watu makundi matatu. Kundi la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfahamisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba kitabu hiki hakina mashaka ndani yake. Dhahiri alaya kwamba dha ni ismu lishara, lamu lamu lbu'da, kafu kafu lkhitaba, fadhalika kwamba ni kile na si ya karibu. Lakini wanasema wanazuoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia dhalika alkitabu, ishara ya mbali, la raghama anna kulla shay'in ilayhi qaribun, japo kwamba kila kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiko karibu, hakiko mbali. Ametumia ismu ya ishara ya mbali dhalika alkitab, ay ta'dhiman lilqur'ani, ni kwa ajili ya kuionyesha utukufu wa Qur'an. Wama tilka biyaminika ya Musa, ta'dhiman li'asahu, ni kuonyesha utukufu wa fimbo ya Musa, lakini haina maana kwamba Mwenyezi Mungu kitu hiki kwa Qur'ani ilikuwa mbali kwake kiasi cha kwamba haikuwa katika mikono yake, haikuwa karibu yake kiasi cha kwamba akaashiria kitabu kile hakina mashaka ndani yake. Ndio maana wafasiri wakasema kwamba ni kitabu hiki hakina mashaka ndani yake, kwa sababu aqidatul islamia kullu shay'in ila Allah subhanahu wa ta'ala qaribun, inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu yuko karibu hata na wewe unapomuomba, wa huwa aqrabu ilayka min hablil warid. Kwa hiyo kila kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni karibu, lakini Mwenyezi Mungu ametumia dhalika alkitabu ta'dhiman lilquran, na hili liko dhahir hata katika jamii yetu ya kawaida. Leo mathalan niko katika mji wangu, naftaridh mathalan niko Tanzania, kisha mimi na rafiki yangu twatizama TV, twamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa lecture, anazungumza. Sasa wakati twatizama ile picha ambayo tunarushiwa ni picha pengine alizungumza wiki mbili zilizopita, wiki tatu zilizopita. Kisha ghafla twatoka nje matembezi, twamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhahira kwa macho yetu, si kwenye TV. Sasa mimi siwezi kumwambia huyu tulikuwa tunamtizama, nitamwambia yule tuliokuwa tukimtizama katika TV. Atafahamu nini? Atafahamu yule tuliokuwa tukimtizama ndio huyu. Kwa kuwa siwezi taadhiman lahu, nimesema yule tuliokuwa tukimtizama, yeye akafahamu yule tuliokuwa tukimtizama ndiyo huyu. Na ndio maana tafsiri nyingine ikaja dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba kitabu kile hakina mashaka ndani yake kwamba kilichoahidiwa na Mwenyezi Mungu, kile kilichoahidiwa na Mwenyezi Mungu katika Taurati na Injili kuwa atakuja mtume, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu anapotuma mtume, wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaqi, akawateremshia vitabu wale mitume ili vitabu vile viweze kuwasaidia mitume wale katika kile wanachokilingania. Basi kile nilichokiahidi ndio hii Qur'an. Kwa taadhima lilQur'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema dhalika alkitabu la raiba fihi, haina mashaka ndani yake, hata tembe ya shaka hauikuti ndani ya Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu asema hudan lilmuttaqin.
Na hii Qur'ani hii huwaongoa wale wacha Mungu, nalo ni kundi la kwanza, mpaka akafika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipobainisha, anapobainishiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni watu gani hao waongolewa na Qur'ani, asema alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaamini vitu ambavyo havionekani, wa akbaru ghaibatu lillahi, na ghaiba kubwa ni ile ya Mwenyezi Mungu, mpaka akafikia walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, na wale wanaoamini kilichoteremshwa kwako ewe Mtume Muhammad. Wanaoamini kilichoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waamini Qur'ani. Qur'ani ndio iliteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walladhina min qablik, na wale waliokuwa kabla yako, vile vilivyoteremshwa kabla yako kwa mitume waliotangulia. Wabil akhirati hum yuqinun, na siku ya mwisho wanaiamini imani kubwa. Hili ni kundi la kwanza, nalo ni Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamgawanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kundi la kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfahamisha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam kundi la pili. Akamwambia innal ladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ikiwa ewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utawaonya hukuwaonya hatakuamini. Kundi la pili akagawanyiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili ni kundi la pili. Kwa hiyo akafahamishwa kundi la kwanza ni hili ambalo wanaloongolewa na Qur'ani. Kisha kundi la pili ni hawa ambao watakuwa dhidi ya Qur'ani. Kundi la tatu akafahamishwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaambiwa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, na Mwenyezi Mungu anasema wama hum bimuminin. Na miongoni mwa watu watakwambia ewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumemwamini Mwenyezi Mungu tukaamini na siku ya mwisho, wama hum bimuminin, na ukweli wa mambo hawatokuwa wamekuamini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hili ni kundi la tatu. Sasa tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumgawanishia kundi la kwanza, kisha akamwekea kundi la pili ambalo likawa ni dhidi ya kundi lile la Kiislamu. Kisha akamwekea kundi la tatu ambalo la haliko na hawa wala haliko na wale, si Waislamu wala si makafiri, hawajulikani wako katika kundi lipi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamgawanya. Pamoja na hayo, kwa sababu lengo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaongoza watu katika njia iliyonyooka. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na Mola wenu, fa'abuduhu hadha siratun mustaqim, hadha siratun mustaqim, mwabuduni Mwenyezi Mungu na hii ndiyo njia iliyonyooka. Kwa kuwa lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma watu, anakowatuma mitume wake kwa watu, akasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, tumetuma katika kila umma mtume, ani'budullaha washtanibu taghuti, muabuduni Mwenyezi Mungu na mwepuke shetani. Ili ni lengo la Mwenyezi Mungu, na ndio maana akawakusanya wote akawatia katika sehemu moja. Hakusema ya ayyuhal mu'minun wala hakusema ya ayyuhal kafirun wala hakusema ya ayuha almunafiqun. Kisha akawaita nasu, si kafiri, si Muislamu, si mnafiki, wote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu akamwambia ewe Mtume Muhammad kuwalingania watu hawa ni mfumo huu wa Qur'ani, ya ayuha nnasu, enyi watu muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi nyote. Uwe ni kafiri umeumbwa na Mwenyezi Mungu, uwe ni Muislamu umeumbwa na Mwenyezi Mungu, uwe ni mnafiki umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Leo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Umetupita tu siku moja mwezi mtukufu wa Rajab. Na hii ni miezi mitukufu. Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Shaaban ni mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa Ramadhan shahr li ummati. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umma wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hii ni miezi ya ibada, na Qur'ani yatufunza kila tunapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Tizama ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Na lengo la kufaradhishiwa saumu la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Taban, ucha Mungu haupatikani katika swala kubwa, haupatikani katika swala kubwa. Ucha Mungu katika swala dogo tu waweza kutambua huyu mcha Mungu na huyu si mcha Mungu. Swala dogo tu, usibebe lile kubwa. Swala dogo utajua kwamba huyu ni mcha Mungu na huyu si mcha Mungu. Swala dogo tu utajua huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu. Ni swala dogo. Kama ambavyo leo mtu akapata katika familia yake, pengine aweka shilingi 2 kila siku mezani, akute shilingi 2 zile zimedokolewa, kila abaki zao ya chumvi haikuti. Sasa hajui katika watoto wake wale ni nani miongoni mwao mdokozi. Akitaka kumjua mdokozi, hato mtafuta kwa kitu kikubwa, hatomwekea mamilioni ya pesa amtafute mdokozi. Shilingi 2 tu ile ile atamjua mdokozi. Ataweka shilingi 2 mpaka atamshika yule mdokozi, atajua huyu bwana katika watoto hawa, huyu bwana ni mdokozi. Kwa hiyo kwa kitu kidogo tu ameweza kutambua mdokozi. Si mamilioni. Akishakuwa mamilioni jambazi tena, si mdokozi, afai tena. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye ndani ya Qur'an hivyo ndivyo akatupima ndani ya miezi 12, akupa mwezi mmoja kisha akwambia la'allakum tattaqun, unatakiwa kuwa wewe ni mcha Mungu. Mwezi mmoja, mwezi mtukufu wa Ramadhani, watakiwa kutoka wewe ni mcha Mungu. Siku 30, miezi 12, mwezi mmoja, akwambia la'allakum tattaqun. Tabaan, ni kweli Ucha Mungu, ikiwa wewe toka mwanzo umo katika sheria za Kiislamu, wajitahidi katika mfumo wa Kiislamu, unajituma katika mfumo wa Kiislamu, mwezi mmoja wewe utaona ni kitu kikubwa sana wewe kutoka ucha Mungu, kwa sababu raka mbili pengine wewe zikakutia ucha Mungu. Sasa fikiri mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka utoke ni mcha Mungu. Tukirejea ndani ya Qur'ani tunakuta Mwenyezi Mungu amemfunza hata mtume wake kumwonyesha nani mcha Mungu kwa asiyekuwa mcha Mungu, aliyekuwa na yeye na yule asiyekuwa na yeye, kwa kupitia tu kitu kidogo. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, falamma fasala Talut, falamma fasala Talut, alipotoka Taluti au Taluti alipotoka na jeshi lake, alikuwa anakwenda kupigana na Jaluti. Taluti anakwenda kupigana na Jaluti. Wakati wamekata masafa marefu, akiwa na watu wake, akawaambia watu wale wana kiu, wametembea masafa marefu. Akawaambia, inna Allaha mubtalikum binnahar, kwamba Mwenyezi Mungu akupeni mtihani tu kwa kitu kidogo, maji. Faman shariba minhu falaisa minni, ambaye atakayekunywa maji hayo hayuko pamoja na mimi. Waman lam yat'amuhu fa innahu minni, na yule ambaye hatokunywa maji yale atakuwa pamoja na mimi. Tizama, maji tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonyesha mtume wake kwamba nani yuko na wewe na nani asiyokuwa na wewe. Mtihani ni maji tu. Qur'ani inatuambia fasharibu minhu illa qalilan minhum, wakanywa katika maji yale wote, illa qalilan, isipokuwa wachache ndiyo ambao hawakunywa maji yale, lakini wengi walikunywa maji yale, wachache hawakunywa. Kwa hiyo akajua waliokuwa na yeye ni wangapi na ambao hawako na yeye ni wangapi. Sasa tizama walipoenda kupigana na Jaluti, wakaona jeshi la Jaluti ni kubwa kweli kweli, amekuja na majeshi mengi kweli kweli Jaluti. Wale waliokunywa yale maji wakasema, tutaweza vipi sisi kupigana na jeshi lote hili? Sisi hautuoni kama sisi ni wachache kweli tukaweza kupigana na jeshi lote hili? Wale wachache ambao hawakunywa wakajibu wakasema, twaweza kupigana nao. Kwa nini? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah, ni mara ngapi vikundi vichache vinaweza kushinda vikundi vingi? Biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hivi nyinyi hamfahamu kwamba sisi tuko katika mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ni mara ngapi vikundi vidogo vidogo vichache vichache vinaweza kushinda watu wengi? Kwa kuwa nini? Hawa wana imani, hawakunywa yale maji. Kwa hiyo wakasema kwamba tunaweza kukabiliana nao. Kwa hiyo ucha Mungu huweza kupatikana katika kitu kidogo tu. Ucha Mungu Wapatikana katika kitu kidogo. Tizama kwa kunywa maji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maji tu kashamfahamisha na ni mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu. Na kweli bilfi'li wakaonekana wale wachache wakasema, mara ngapi vijikundi vidogo vidogo vashinda vikundi vingi, ni tayari kwa kuwa wanatakwa. Wasingalikuwa na takwa wangekuwa na wale wengineo. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi wa Shaaban, ala alaqal tujitahidi tuwe katika njia ya Mwenyezi Mungu na tuweze kutekeleza ahadaf na malengo ya ibada. Tuwe ala alaqal ni wacha Mungu. Kwa kumalizia, kuna maneno matatu ambayo kwa maneno haya tutaweza kujua kwamba huyu ni mcha Mungu na huyu asiyekuwa mcha Mungu, au maneno ambayo akishikamana nayo Muislamu basi ni wazi Muislamu huyu lazima awe mcha Mungu kabla ya kufikia katika ibada. Na maneno haya matatu muarrafa bil alifi wal lam, yani kullaha maarifa, yani maneno haya yote ni maarifa. Neno la kwanza ni al-ikhlas, ni mtu kuwa na ikhlas. Nini maana ya ikhlas? Al-ikhlas an ta'amala kulla shay'in qurbatan ila Allahi ta'ala, kwamba kila kitu ukifanye kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu utakuwa una takwa. Wazungumza na mwenzio qurbatan ila Allahi ta'ala, unakula chakula qurbatan ila Allahi ta'ala. La pili, neno la pili ni al-ijtihad, uwe na juhudi. Utakapokuwa na juhudi utakuwa wewe una takwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man ijtahada wajada, siku zote yule mwenye kutoa juhudi zake Mwenyezi Mungu hamtupi, anapata. Hili ni neno la pili ambalo litakalomsaidia Muislamu. Neno la tatu ni al-akhlaq, kule kuwa na tabia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarimul akhlaq, mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia nzuri. Kwa hiyo tukamwona mtu ana tabia nzuri au mtu akajiweka katika tabia nzuri, ni lazima mtu huyo atakuwa minal muttaqin. Kwa hiyo mtu kuwa minal muttaqin, akikusanya maneno haya matatu, akakusanya al-ikhlas, akawa mukhlisan lillah, kisha akawa huyu huyu mujtahidan fi a'malihi wa fi hayatihi wa fi ibadatihi, ni mtu huyu anakuwa mukhlisan lillah. Na akishakuwa mukhlisan lillah, akawa akhlaki zake ni akhlaqul Quran, mtu huyu taban anakuwa minal muttaqin mubasharatan. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana minal muttaqin wa an yaj'alana minal qism thani bimaanaha. Walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.